Walimu ni kila kitu katika taifa letu. Pata fursa, wekeza. Uko kwenye utalii, uko kwenye ufugaji, unashindwaje kutafuta zizi la kuweka hata ng'ombe wako wa kunenepesha 50, 100? Kila baada ya miezi 6 ulinunua ng'ombe kwa 300,000, kwa 500,000, unawauza kwa milioni 1. Umeweka watu wa kukusaidia kuchunga, wa kukusaidia kuangalia na vitu vingine vingi vya kufanya. Leo tuna mipaka sisi. Unapozungumza mkoa wa Arusha umepakana na nchi yetu ya jirani. Wenzetu hawa maeneo yao ni tabu kidogo, lakini sisi tumebahatika kuwa na ufugaji bora. Hili lango hili, highway hii inaweza kukusaidia mwalimu ukafanya biashara ya halali nzuri. Unasafirisha mchele, unasafirisha mahindi, unasafirisha unga, ukawapelekea dagaa, ukapeleka vitu vingine. Barabara imenyoka, utaratibu umewekwa vizuri na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpaka wetu uko vizuri. Watumishi mahiri, watumishi bora, watumishi wenye hekima, watumishi wanaoleta taswira ya taifa letu kwa utulivu ni sekta ya walimu. Mungu awabariki sana. Ni ukweli usiopingika. Leo hii unapokea mtoto hajui kusoma wala kuandika. Na wakati mwingine watoto wanapokuja maeneo yetu wanajua lugha zao za kuzaliwa, lakini mnawaminyanga, mnawatengeneza, mnawazalisha, wanakuwa watu bora, wanakuwa viongozi bora, wanasimamia taifa letu. Tizama, mnapata wahasibu wazuri, mnapata wanasheria wazuri, mnapata walimu wazuri, mnapata mainjinia wazuri, mnapata wataalamu madaktari wazuri, tunapata marubani na wengine wote, lakini chanzo chake ni mwalimu. Tuna kila sababu ya kusema mwalimu, Mungu akubariki sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Chama cha Walimu Tanzania kama chama cha wafanyakazi ambao ni wasemaji na watetezi pekee wa haki na maslahi ya walimu hapa nchini, bila kumumunya maneno, tunasema kuwa tumeiona na kuridhika na nia na dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 4 cha uongozi wake ya kutaka kuzitafutia ufumbuzi kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu. Sababu ya kusema hivi ni kuwa tangu serikali ya awamu ya sita ilipoanza mwezi Machi 2021, tulishuhudia walimu wakipandishwa madaraja mwezi Juni 2021 ambayo yalikuwa yamesimama kwa kipindi cha miezi 6 mfululizo. Katika mkoa wetu wa Arusha, jumla ya walimu 4854 ambao walikuwa kwenye ikama ya upandaji wa 2018, 2019, 2019, 2020, 2020 na 2021 walipandishwa madaraja kwa mwaka huu 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, nia hiyo ya serikali inaendelea kuonekana mwaka 2022 ambapo iliwaongezea mishahara watumishi wa umma wakiwemo walimu, tukio ambalo lilikuwa limesimama kwa muda wa miaka 7 mfululizo. Mwaka 2023, 2024 na 2025 serikali imeendelea kuwapandisha walimu madaraja ikiwemo wale waliopanda madaraja kwa mserereko. Taarifa za kitakwimu tulizonazo zinaonyesha kuwa jumla ya walimu 14,127 wamepandishwa madaraja kuanzia mwaka 2021 hadi kufikia Julai 2025, ambapo kati yao jumla ya walimu 3987 walipanda madaraja kwa mserereko.
Kwa sababu haya aliyozungumza katibu wetu, serikali imetutendea. Serikali imefanya mambo mengi sana, na hasa kwenye kundi letu sisi walimu. Sasa hivi maisha yetu ni mazuri, watu wana nyumba za kuishi, madarasa, misongamano, walimu wa kutosha, vipindi vimepungua. Na kesho kutwa mama alizungumza mwenyewe kwamba ana ajira ya walimu 7,000 ndani ya siku 100 za uongozi wake. Lakini hii ndio krimu ya uongozi katika mkoa mzima wa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukitoka hapa na hizi mada zinazofundishwa, maana yake tunaenda wepesi wa kufanya kazi kuliko tulipokuwa leo. Tunaenda kuwajibika zaidi kuhudumia kundi kubwa hili la wafanyakazi ambao wako chini yetu.